Mwanasheria wa Baraza la Mazingira la Taifa NEMC Machare Heche amebainisha uwepo wa mifuko ya plastiki inayosababisha vifo vya zaidi ya viumbe hai 100,000 vilivyopo baharini kutokana na mifuko hiyo kuchukua muda mrefu kuharibika. Machare ametoa kauli hiyo wakati akizungumza kwenye kipindi cha East Africa Breakfast cha East Africa Radio, ikiwa ni siku mbili zimebaki kuelekea marufuku ya mifuko ya plastiki inayotarajiwa kuanza Juni mosi 2019. Machare amesema kuwa tuangalie pia faida tunayopata kama nchi. Mifuko hii tunayoiondoa inaweza kukaa miaka 500. Kwa hiyo kadri tunavyoiona mitaani tunahatarisha maisha ya watu wengine. Mfano sekta ya uvuvi, tunahatarisha maisha mengine na sekta nyingine, zaidi ya viumbe 100,000 wanafariki sababu ya mifuko ya plastiki. Mikoa ambayo inategemea uvuvi ukipoteza viumbe 100,000 kwa mwaka ni hasara kubwa sana. Takwimu za UNEP zinaonyesha mpaka kufikia 2050 tutakuwa na mifuko mingi sana kuliko samaki. Yaani ukitupa nyavu yako utavua mifuko 40 na samaki 12, ameongeza Machare. Kuhusiana na gharama za kuongezeka kwa mifuko mbadala, Machare Heche amesema kuwa serikali kazi yetu ni kuweka mazingira mazuri alafu kufanya biashara. Napozungumza kuna viwanda na wawekezaji zaidi ya 70 yameshaingia kwenye soko la mifuko mbadala. Hiyo yote ni serikali kuhamasisha ili mifuko bei yake iweze kushuka.